Haya, umekuwa ukitafuta gari ya kuanza nayo maisha, something cheap yenye utakuwa unajibuild pole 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 pole. So this is one car, nitaanza na hii, but kuna mingi, kuna hadi Toyota 110, Toyota Ist, gari mingi, the old models, sio hizi za kisasa. Mi nataka kitu cheap yenye ni buy and drive and utakuwa tu unajibuild pole pole and pole pole. So wacha tuanze na hii G Touring and then tutakuwa tunaenda kwa gari zingine za bei rahisi. So this segment will be about building, something you can build over time, pole pole tu ukiendesha gari yako. Wacha tuanze na hii. We start off with this Toyota 103 ama ukipenda G Touring. Watu wengi wanaijua sana, and this is one car naamini inaweza kukufikishia 1 million kilometers, in terms of mileage. So first thing first, inakuja na alloy rims size 14, small tires, white in color. Very good, very good, very good. In terms of body, hii gari iko sawa. Unaona? Toyota DX. Unaona? KBJ. So iko in good condition as you can see. Sioni any ish ish. Tires in good condition, you will not need to change any. Haya, wacha tuone ndani. Inakuja na semi leather seats. You know? Wow. Very good, very good. Eish. Tumeanza na lakaje. Then this is a classic car. Unaona? Inakuja na hii ya kuzungusha. Unaona? Unaona? So this is a classic car. Very good. Tukikuja hapa kwa boot space, ndio hiyo imeakishwa na one kick. Tukikuja hapa kwa boot space, very big boot space, very practical. Wacha tuende on the driver side tuangalie things. Vitu zenye ina offer. Na by the way, gari inang'ang'aniwa sana. Unaona? So very good, very good. Inakuja na bucket seats. Ni automatic. Very good. Na hapa kwa mileage ndio naona kidogo. 67,000 kilometers. I don't know. Be the judge. So, but this car is in good condition. So ndizo hizi details if you are interested. This is a 205 car, 1500 cc, so it will be forgiving in terms of fuel economy. Price ni 650 na namba yake ndio hii. Wacha niulize hapa anaweza fika wapi mwisho, na nimuulize hiyo story ya mileage. Ndugu, kidogo tu. Hii price mwisho inaweza fika ni ngapi kwa mtu wako serious?
620.
620. Na hii mileage iko sawa?
Hiyo yake kabisa.
Ni yake kabisa.
Hii gari haijatembea, ilikuwa inawekwa na mtu pahali sababu yake mafuta.
Aha. Oh.
Si unaona sasa, hata ukiona gari unaona haijaguswa pahali.
Ni gari mpya hii.
Haija gari hii gari ilikuwa haijatembea.
Kweli kweli. Sawa sawa. Mimi nauzia pale YouTube.
Wewe fanya vizuri makazi.
So 1500 cc yako iko hapa. Naona frames. Yani engine in terms of engine. Frames ziko poa, ziko intact. Wacha tuangalie hapa ndani tuone kama kuna any ish ish.
Umeweka wapi leo? Bwana, nilipata hapa imeenda, nikupata nafasi leo hapa. Nikaweka hapa na nikaweka zile pale.
So naona iko na ka leakage somewhere hapo chini. So you'll do your checks, but naona gari iko in good condition. Utaangalia kama unaweza itengeneza ama, but since it has ish ish, situone hapa mbele. Sijui kama mmeona, nime make sure nimeingiza kamera hapo ndio muone. Haya, wacha tuende hapa mbele. Haya, hapa tuko na Toyota Ist, red in color. First thing you notice ni hizi alloy rims, very sporty.
Na tires ziko in good condition as you can see. Very good. Body in good condition. Hii hauifanyii kitu. Inakuja ka spoiler hapo juu. Very good, very good. Gari in KBL. Na sijui kama iko na reverse camera, no. Haina. So viti ni fabric. Sijui. Acha niangalie on the rear. Viti ni fabric. Very spacious as you can see. Very good. Gari iko in good condition sana. Mbele sitawaonyesha juu kuna watu. And very good. Na mbele naona iko intact. You know? Things here are intact. Frames, sioni any welding mahali.
Chini.
I don't see any ish ish hapa mbele. So details ndizo hizi. You know, it is a 203 car, 1500 cc. Price ni 480 negotiable. Nitakuwa nauliza mwisho, you know, anaweza fika ni ngapi. So it was operating private. So ikioperate private ni nini una expect? This car in terms of mileage haitakuwa juu sana. So that's one thing you have to expect from this car. So wacha malizane na customer niwaulizie last price na mileage. So at one kick isha pick, you know, na ni very smooth.
It's a clean car. It's a clean and polite car. Tires relatively new, about 90%, 20% used.
Wow. Mileage yake, niangalie mileage please.
Ingia hapo angalie mileage.
Angela, come closer. Kama angalia.
Oh, sawa.
Come.
Mileage yake ni 229,000, ndio hiyo hapo. Wow. So price ya mwisho
Price ya mwisho.
70. 470. Sawa sawa. Thank you so much.
Karibu, karibu.
Wacha nitafute customer. Yeah. So gari iko sawa as you can see. Very very good car. Hii inaweza kurekomendia, you know? Yeah. Call that number. Chukua hii gari na uambie umetumwa na KK Media. Si ndio? Tuende hapa mbele. So hapa nimepatana na NZE in very good condition. Ukiangalia tu hata nje tu yani, ye, very clean, flawless. Unaona nani KBJ? Flawless. Hata ni venye sijui niwaekee ile sparkling something because it is very very good. It is very good. Unaona tires in good condition, alloy rims. You know, very good. Iko in good condition. I'm telling you, body iko sawa sana. Nitakuwa naonyesha ndani. That is kama haja lock. Inakuja na tint ya mbele so you can't be able to see. Haya, it is a 203 model, 1500 cc. It's so forgiving in terms of fuel. Haya, price ndio hii 595. You can always negotiate na ndio hii number if you are interested. Acha tuone ndani. We. What are you waiting for? Tebu piga hiyo namba. Piga hiyo namba sahi. Angalia viti. Viti ni fabric in very good condition. Unaona? Yeah. Very very good condition. Very good condition. You know? Hata ukiangalia huku itakuambia tu. Unaona? So consider this car. Angalia hata unajua gari interior inaweza kuambia mambo mengi sana kuhusu gari. So this is a very clean car, even locking of the door. Akizi deals zinapata mtu saa ile ana do. Mimi ningepita na hii. You are starting life, you know, mambo ya magari. Please, this is a very good car. Even locking inakwambia vitu mingi, you know? So wacha niwaonyeshe tena. If you want a good car for less than 600,000, nunua hii gari. If you want a very good car for less than 600 car, very good car. Unaona?
Very good, very good. Twende kwa zingine. Leo ni siku ya kuonyesha magari mzuri. Yeah? Magari za kuanza nayo maisha. Hazikupei pressure. Kwanza hii ni gari mzuri, hata uweki hata kitu. It is complete. Alafu nimeona note ya less than 1 million na ni ya 2017. Hiyo gari mnauziwa ngapi huko kwingine? Wacha niwaonyeshe hiyo note. That note ndio hii. With less than 1 million you have this. It is a foreign used, foreign used, brown in color, not the usual colors, white, black. This is a very unique color. Wacha tuanze na interior. Haya. Fabric seats, bucket seats, mnaiona? Very good. Eh? Poa poa. Haya, inakuja na eyesight, this camera system where ina notice unaenda kugonga kitu pale mbele, ina kushikia brake, unaona? So inakuja na traction control, lane assist. Tuseme unaenda on the other side na uja indicate na kuna gari nyuma, inakuwarn, unaona? Infotainment yako inakaa hivi. Very good. With less than 1 million, I'm telling you, what are you waiting for? Angalia legroom, legroom kubwa. One thing about Nissan ni space. They give you a lot of space. Hapa hata yule Goliath ule mrefu anatoshea. Angalia hiyo space yote. Na ungedhani ati venye iko na space ndio boot ati imekulika. Wacha nionyeshe boot space. Hamtaamini. Look at this boot space. Very big boot space. With less than 1 million. With less than 1 million. Hii gari unaichukua. Ndizo hizi details. Gold in color, year of manufacture 2017. Namba ndio hiyo na price ni 999. With less than 1 million you have this car. Yeah, tires ni mpya, alloy rims, iko na parking sensors. What else? Unangoja nini? Anza maisha na kitu kaa hii. Kama uko na hiyo 1 million unachukua gari kaa hii. Ndizo hizi parking sensors. I think this is a KD. KDS, I think so. Sijaona number plate yake, so I'm assuming, foreign used. Na inakuja na 360 camera. Nimejua na hii kamera hapa chini, mnaiona? So from the side you can see, from the other side you can see, nyuma iko na kamera na mbele iko na kamera. So it has 360 camera. Tire size 14. If you have 1 million, it's very hard to find deals like this. Very hard. Wacha niwaangalie hii ingine ni pesa ngapi ndio utaamini. So this is a 2018 model. Price yake wacha niwazumie ni 1 million and 90K. Mnaona? So whatever this has, this has. So unaona hizo camera system zote na 360 camera hii iko nayo. So it's better you take this na uenjoy nayo maisha. Acha tuende kwa gari zingine tuone. Hapa tuko na Toyota Raum. Raum, hii imekuwa ikiitishwa lakini kupata hii gari huku sio rahisi. So nimepatana moja, it is a KBV, inakuja na fog lights, inakuja na size 14 tires, na ni alloy rims. I don't know what this color is. Uta comment hapo chini. Very good. Raum KBV. Hii ya tailgate inafunguliwa kama ya Prado, mnaona, na iko na very big boot space as you can see. Very good. Na on the second row of seats, hii nini, hii mlango yake ni ya sliding doors. So oh, haya ni automatic, very good. Viti ni fabric, very spacious as you can see. Mbele inakaa hivyo, very simple na very clean,
Ndung'u muthuri arenda kuoya ka video.
Intact. Oh. Unaona?
Yeah. So very good, so very good. So consider this car. Wacha niwamulikie on the driver side. Yes, mambo. Very good. Automatic in. Wacha tuangalie mileage. Mileage yake ni 146,000 kilometers. I don't know if you can see 146,000 kilometers. Inakuja na radio hapo na ni rumba. Rumba tu ndio inaendelea hapo. Very good. Window system ni button, side mirror. Ungedhani hii gari haina vitu zingine, but it has. Very good. Raum for less than 630. Hii gari hata 600 unaipata. Unaweza anza hata 550 usikie mahali mnaweza fikishana. So it is a 1500 cc na year of manufacture ni 2006. So this car is probably how many year old? Consider this car. Yeah, wacha tuende kwa gari zingine. Hii gari sioni kazi yenye utaifanyia, naona iko sawa, ni buy and drive. Iko clean sana. Yeah, twende mbele. Hapa tuko na Toyota Caldina white in color. It is a KAS. By the way, hii old model ilikuwa inakaa inakuja kukaribia DX. Ukiweza angalia from this huko nyuma ilikuwa inakaribia DX. So the car looks like this. Body naona ameifanyia kazi vizuri, so hapo utaifanyia kazi tena. Inafanana tu na DX. Hizi lights zinahitaji kazi ama ubadilishe. You know? But body utaifanyia kitu, na miguu hizi ni rims za mabati. Tires ziko in good condition. So Caldina, wacha nionyeshe details kabla tujaingia ndani. Hizo hizi details. This car is a 2002 car. Mileage low, I'll be looking into that. Price ndio hii na namba ndizo hizi, na ni 1500 cc. So sio gari ati itakupeleka mbio in terms of fuel. Unaona? So the car looks like this. Mileage naona ni 196,000 kilometers. But I think it's more. Mambo kitambo. I think it's more. So I think your mileage sawa. Iko sawa. Lakini gari inakaa imebit bit yo ndani. Very good. Very good, very good, very good. Finally nimepatana na my first Toyota 110 hapa Jamhuri Car Bazaar. Leo ni kazi yuko mingi. This is a brown one. Inakuja na very sporty alloy rims na tires ziko in good condition. Wacha tuangalie body tuone kama inahitaji kazi. Hizi ni gari za kitambo. Unaona hata light system yake. You know? Very good, very good. Wacha tuanze na huku nyuma, then we go on the driver side. Viti ni fabric as you can see. Na ungedhani ati ni ile ya kupandisha hivi, but ni hizi button. Unapeleka hivi juu inapandisha, inapeleka chini inashukisha. Very good. Na iko na pretty decent legroom. Naona iko na hump hapa, but this mkitaka muwe comfortable wote, mkuwe watu wanne. Haya, wacha tuone on the driver side. It is an automatic car. Ali naona mileage ni 100,000, but I think it's more. Yeah, very good, very good. Hapa inahitaji kazi. Inahitaji kazi hapo. Acha niwaonyeshe details. Body iko sawa.
Body iko sawa. Ndizo hizi details about this car. It is a 1500 cc car. Year of manufacture 2004. Price 415. You can negotiate. Unaweza anza hata 300 msikie mtafikishana wapi. Unajua hii ni biashara. And then number ndio hii. If you are interested, unaweza anza hata 300 usikie mahali mtafikishana. Yeah, wacha tuangalie hii Vitz navy blue in color. KBW. Hii ni kiipe price inakaa kuwa kitu 300 400. You know? 300 400. Acha tuone. Naona hajaekea details, so nashangaa nitakuwa nauza nini. Nimekutana with a very clean Toyota Spacio. Hii ni gari mzuri pia unaweza anza nayo maisha. Haina mambo mingi. You know? So it is a KAY. Very good, silver in color. Inakuja na rims za mabati, inawekwa hiyo juu ya plastic. Miguu naona zimeisha. You will negotiate with these tires, you know? Si ati uache gari juu ya vitu kaa hizo. Una negotiate. Namwambia niondolee ya miguu zote nne, you know, atakuondolea. Mguu moja ni kitu 5K. So ukihesabu ya nne utaona ni ngapi. Ndizo hizi details. Year of manufacture 2000 and 1500 cc. Ni gari iko na nguvu. Unaona? Price ni 530 and number ndio hiyo. You can negotiate. Gari hata unaweza anza 400 usikie mahali mtafikishana, you know? Because it is a very ni ya kitambo, so utaanza 400 msikie mahali mtafikishana. Mkitoa vitu kaa hizo miguu zimeisha, that you must change, you know? You know? So wacha niwaangalie interior tuone iko aje. Yes, habari.
Poa.
Ningependa kuona ndani. So ndani inakaa hivi, a very clean car, big boot space as you can see. And ndani very clean, mnaona, na ni fabric, very spacious in terms of legroom. Acha tuone hapa mbele panakaa aje. Na mileage yake ni ngapi?
Unless
So hapa mbele pana, ni gari safi sana, angalia hata viti. Najua interior itakwambia mambo mingi kuhusu gari. So mi nikiwa wewe naanza tu kushika simu saa hii napiga. Acha niangalie. Poa poa. So one kick imeshachukua na mileage yake ni 138,000 kilometers. Hiyo naweza amini kwa nini? Angalia interior venye ni safi. Haijaisha. Angalia hizi huku kwa milango. Hii gari iko sawa, unangoja nini? Piga hiyo namba. Piga hiyo namba. Chukua hii gari. Hapa tu utaifanyia painting kidogo, you know? Yeah. Wow. Unaona sasa? Very intact na sioni any form of welding hapa. Hey, gari iko sawa na unasikia venye inaguruma, very smooth. Yeah. Very good. Sasa pale ile price mtu ako serious mwisho utamtolea ngapi?
Labda 500 ingine siwezi enda below 500.
500 ndio mwisho kwa hii gari.
Mwisho kabisa.
Wow. Sawa sawa, hata nitafute customers. I will reach out.
No problem.
So ndizo hizi details about the car. 1500 cc. It's so forgiving in terms of fuel consumption. Unaona? Gari poa sana, silver in color. Yeah. Tuende mbele. Hapa tuko na Toyota DX ama watu wengi wanaijua kama G Touring. G Touring ndio hii hapa. Acha tuimulike tu tuone. Ni navy blue in color.
Na iko na silver chini, unaona. So inakuja na roof rail hapa juu. Very good. Acha naonyesha ndani nikiwaonyesha details. Hii gari nimeshaichukua, so nitaipitia tu juu. Kama unaonanga vlog zangu au pitangwi, utaijua tu ni manual and mileage ni 299,000. So hii ni kama tu iko 300,000 kilometers. So ndizo hizi details about the car. Price ni 580,000, but ni you can negotiate. Hii gari hata unaweza anza 400. Ndio namba hapo chini 0745 688 800 if you're interested. Very good. Twende mbele. So hapa tuko na Toyota 110 silver in color KAV. Unaiona? Body imeshughulikiwa vizuri. Body imeshughulikiwa vizuri kabisa. No need to complain about this car. Body imeshughulikiwa. Fabric seats, decent legroom, but not big. Hiyo mlango inapiga. First ish nimeona ni hapa kwa steering, iko na big space hapo, itahitaji kazi. Ni automatic na mileage ni 195. So naipitia pitia mbio mbio. Haya, ndizo hizi details 450. So acha kwanza niangalie condition of the tires, ziko sawa na rims ni za mabati. So 1500 cc automatic, year of manufacture 2000 and number ndio hii if you're interested. So hii gari sio ati juu umeona hiyo ish ish unawacha. Unaona, kwa hiyo 50,000 pesa una deduct vitu kama hizo. That is kama hapa mbele pako sawa, utafungua ufanye your checks, uangalie kama kila kitu iko sawa, alafu uanze ku negotiate, unaona. So sio tuache gari juu ya vitu kidogo kama hiyo hiyo una fix, lakini sasa mnatoa pale kwa mita. Kwa hiyo 450 unamwambia hii itanikula kitu kaa 10, kata hapo. Hii itanikula kitu fulani, kata hapo. So utakuta hii gari hata unaichukua na kitu 370 ama ikienda sana 350, unaona. Yeah. What, biashara ni kuongea. So hapa tuko na Toyota Ist KBY, a very very good car. From the outside unaiona gari iko flawless, ime maintain color yake very good. Toyota Ist ndio hiyo. Very good, very good, very good. Tires in good condition, alloy, yeah, size 15 tires, very good. In terms of body na tires hapo iko na tick. Wacha tuone price before tuangalie interior. This is a 207 model and 1300 cc. So ndio hii price na ndio hii number if you are interested. Yes, ni aje? Cheki ni aje? Naweza mulika ndani? Haya. So ndani inakaa hivi, viti ni fabric, ni automatic, ndio hii radio yako. Alafu mileage yake ni 146,000 kilometers, ndio hiyo hapo. So if you're interested in this car, it is a very good car. Ndizo hizi window controls. Yeah, very good, very good, very good, very good, very good. Tuende mbele. So hapa tuko na Toyota Caldina KBD, white in color, na ni kama imekuwa repainted, so inakaa mpya mpya, unaiona. Also iko poa, repainting is not bad. So here are the details. Hii gari ni 495 negotiable. So hii gari hata ukiwa na 450 mnaweza ongea. So this car is 1800 cc, year of manufacture 2002. So this car is probably 22 years old, na namba ndio hiyo.
Caldina naye imeundwa hapa. Anatoka ngapi?
Hata haiko mbaya 95.
Ndani inakaa hivi, fabric seats in good condition. Very good, very good, very good. Naiona.
Naweza kupigia pesa.
But I lock vizuri, so you'll find out why it's not locking well ukicompare na hii, unaona? So kuna ish ish. Second row of seats very good. Hii ina lock vizuri, hii iko sawa. So sijui kwa nini hii, niangalie kama imegongwa. Naona tu iko sawa, maybe ni fixing. Na this car has very big boot space, unaona hii yote. So it's very good, it's very good. Iko sawa, gari iko sawa, tires ziko in good condition, rims ziko sawa.
Hiyo haitakaa. Hii itakuwa ni first come first serve.
Unaona inakuja na rail. Hii ni gari unaweza anza nayo maisha. 1800 cc. If you don't mind mafuta vitu kaa hizo, chukua gari kaa hii. That's it guys for this day. I hope you have found what you have been looking for, and I'll keep bringing you more and more. Leo sio siku ya mwisho, so those were the best deals I could give you. So hope you have enjoyed the videos. Like the video, subscribe, na hapa chini kuna namba ya support. Please support this channel. Kuna watu wana support wakina Collins, nashukuru. Anajijua by then nikisema hivyo, sitaki kutaja jina mbili. Wana support, and without you sidhani kama ningekuwa hapa. So keep supporting, I will appreciate. So peace, see you on another day.